Mingi tumalize energy. Nimeongelea maneno ya Dem wa Facebook kwa sababu ni dada yetu mdogo na tunampenda. Ni ya kwamba nakukumbusha dada yangu mdogo, nyota yako iling'aa kwa platform ya Oga Obinna. Obinna alikushika mkono kama dada yake mdogo, alikupa watu ambao ni watu maarufu, akakuintroduce unconditional, ambapo hukupata kwa mtu yoyote. Oga Obinna alikubrand. Oga Obinna alichukua opportunity ya kuamua kuwaste hata paka brand yake, kurisk brand yake kwa kujiita baby na wewe. Usisahau hiyo, unless hauna fadhila. Mwenyezi Mungu anachukia mtu yoyote ambaye ana fadhila. Usikunie kwa sahani ambayo imekulisha, usivunje madaraja ambayo imekuvukisha, usijisahau kwa sababu upepo ni kubwa. Tuulize sisi, tutakwambia. Media watakupenda wakati uko na upepo. Media watakuja kuwekea microphone kwa sababu kuna upepo yako sasa na Oga Obinna. Siku nyembwembwe inaisha, tuulize sisi vile wakina Trudy tunawatafutanga kwa simu. Upepo ikiisha vile unapigia tumbili anakukatia simu, anakwambia sasa hakuna upepo, hiyo haiendi, hiyo sio upepo. Mimi nakwambia uliza vizuri sana. Media wanataka upepo ya kuenda. Wachana na watu wa media. Wachana kujisahau, hii ni ya muda, ni upepo ya muda. Kesho utahitaji Oga Obinna. Na kama kuna mtu mwenye analeta kasumba kati yako na Oga Obinna, kaa chini, ongea na Oga Obinna kama ndugu yako mkubwa, tatueni maneno, ni ndugu yako anakupenda, make sure mumetengeneza vitu zimekuwa sawa.
Hey guys, hope you're doing great. My name is Trudy Kitui and we are here with Chawa wa Mama Samia, Chawa wa rais wetu Ruto.
Yes. Yes.
Na leo tumekutana naye hapa tukasema sisi ni nani?
Yes.
CASSYPOOL lazima tumsalimie kidogo. Uko vipi?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema. Niko kwenye maandalizi ya kuenda Tanzania. Inshallah next week nitakuwa naenda Tanzania. Mmejua nina safari ya kwenda kuona Mama Samia Suluhu, na kama chawa wa mama lazima nihakikishe kwamba ni jukumu yangu, nimeenda kuhakikisha mumeona miradi za Mama Samia Suluhu. Siku zote mnajua mimi ni chawa wa mama, siku zote mnajua mimi ni chawa wa William Samoei Ruto ambao ni rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini kwa sasa sana sana niko Tanzania. So next week mkuwe tayari kwa sababu kuna news inakuja mzuri sana. Mtakuwa mnaniona na Mama Samia Suluhu, mkiona nikiwa pale State House, ndio wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge.
Okay.
Kuna tukiongea kuhusu mwenye wivu unajua tu. Unajua ni nani hapa, eh?
Lakini unaona ukishaguzia Manu, actually it was my next question. Watu wamecomplain sana kuwa unamtreat vibaya kwenye interview.
Namtreat vibaya nini?
Hata kuna wale ambao walisema sisi kama press ambao hapa ni kama we don't care about him, like unazungumza vibaya tukiangalia tu. So labda ni kwa nini unashinda ukiaddress Manu hivyo?
Unajua hii ndio imefanya vijana wetu wengi wameingia upande ile ingine ya pili, kwa sababu boy child sio mtu wa kupembelezwa. Nini anatreatiwa vibaya huyu? Huyu ni mwanaume mzima mwenye ako na mandevu, ni mwanaume mzima mwenye ameshapita 18 years, ni mwanaume mzima mwenye anaweza kukunja ngumi kama anamuongelesha vibaya tunapigana, ni mwanaume mzima mwenye anaweza tongoza mwanamke apeleke kwa nyumba. Na yani ni uchungu gani nikimwambia unakosea mdogo wangu, acha kukua legelege. Unapatia point, wacha kulege.
Lakini wanasema kuwa umpi muda kuuliza hata swali.
Mpa muda gani? Huyu ni Mkalenjin. Wako na kitu inaitwa pakule.
Akimbie.
Pakule inamaanisha ametoka chondoni huyu. Mkalenjin mgani huyu mwenye nikiongelesha vitu nataka kujihurumisha mbele ya watu, oh ni kama anadhulumiwa anadhihakiwa. Ninamwambia kuwa mtoto wa kiume. Trudy, unaona vile unaongea, unauliza maswali za msingi. Mimi huwezi kuja kuniuliza maswali za kijinga. Na ndio nimemwambia juzi, nimemnunulia suti baada na kiburi kwa suti. Yamenunuliwa. Unajua kwa hii dunia kiburi ndio inafanyanga watu waende mbali. Na ukitafuta sample ya watu wenye wako na kiburi, ni huyu kijana mwenye ako kanda yangu. Huyu.
Mbona unasema hivyo?
Huwezi kununuliwa suti unapiga simu na mnunuzi aongee na simu. Unaitwa unatembea ni kama unavimba kama bata nyemenyeshewa bata mzinga nye sasa nataka kutoa maji na nanyeshewa. So huyu wachana na maneno ya huyu. Hata mimi nilimwambia na nilimbana sikujenga kwa press yangu, sijui ananifuatia nini. Unapatia point, unakuja unajihurumisha mbele yangu, sijui unakaa nini. Ndugu yangu, kuwa mtu mzima. Na ukiwa mtu mzima inamaanisha unakuwa mtoto wa kiume.
Hiyo suti haikunitosha.
Ah, sikia ujinga nyanaongea, hebu niambie kitu ananiambia tuendelee na kazi.
Aya, Manu, unaweza nikuulize?
Ah, siulize swali, wewe ndio uulize swali. Huyu kazi yake ni kushika microphone.
Anauliza.
Okay.
Sasa utaki aniulize?
Wewe unataka aniulize swali kama nani? As who? As nani?
No, wewe ndo unaniuliza, yeye ndo ananiuliza.
Ni mtangazaji tu kama
Ni mtangazaji, wewe kazi yake ni kushika microphone hapa. Hii ameshika nani? Ya Viki Vikina rafiki yake, ya Elijah African rafiki yake, hii nyingine ni ya wapi? Nyingine ya bwana, nyingine ni ya nini yake. Amefanya vizuri hajashika ya Jackie Diva. Nilimwambia
Anaitwa Jacqueline Ogaga from Obinna TV.
Jacqueline Ogaga.
Ogaga, eh.
Alitoa diva.
Unanga hizo.
Alitoa diva.
Wewe ndio
Oh, tangu na hiyo wacha tuweke za ndani, tutaongea baadaye.
Haya, tunataka kusikia from you. Najua kuna kitu you posted na uliguzia tu, lakini tunataka kukusikia from you, tuambie.
Yes. Yes.
Yeah, na sita I think ni jana.
Nilipost nini?
Yeah, you posted something and tuko hapa at least uiguzie kwa sababu we don't
Kitu gani mimi nilipost? Mimi nakumbuka kijana nilipost kitu tofauti sana. Kwa nimepost niko Eastleigh na niko na Miss nini? Miss Somali.
unajua ni nini tunafaa kuongelelea CASSYPOOL.
Mi nakwambia nimekuwa na Miss Somali, nilikuwa nimeenda kwa Eastleigh kukatia Miss Somali kwa sababu tunataka ku make sure sasa at least tunataka kuweka ile mara kuhusu wanawake nasema ya.
Ukampata? Aha.
Tunaongelea vitu very important. Sasa niambia.
Nakwambia.
Kwambia nini? Basi mniuliza maswali, mbona nani sina niuliza maswali tofauti? Nikwambie nini? So unauliza maswali je nani? Trudy.
Sina nakwambia nishakuuliza na unajua wafaa kuiaddress.
Mimi naongea nini? Mbona anauliza nini nani? Shiko.
Unajua mambo tunavyo kuongelea.
Shiko anauliza nini? Sema kwa nyuma kamera anauliza nini? Uliza maswali. Mbona mnakaa hapo mnaogopa? Ulizeni maswali. Mnauliza nini?
Kitu cha kwanza labda cha msingi zaidi, juzi tumeona katika soko la Kariakoo kule Tanzania, jengo limeanguka.
Yes. Ah, bas wacha. Kwanza natuma risala zangu kwa mandugu zetu wa Tanzania. Ninasema pole sana kwa msiba ambao waliwapata. Tumeona for the first time jambo ambayo imefanyika pale Kariakoo, mandugu zetu wameangukiwa na jengo. Imekuwa ni msiba ambayo imekuwa ikiombolezwa na taifa mzima ya Tanzania. Nataka kuchukua fursa hii kusema pole kwa niaba ya Wakenya pamoja na niaba ya nchi mzima kwa majirani zetu, na kushukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kufanya kazi mzuri na kuhakikisha kwamba wale wanajeshi ambao ni timu ya jeshi la polisi, wasanii wa Bongo walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaomboleza pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao walipoteza maisha na kunusuru wale ambao walikuwa wamebaki. Hii inaonyesha kwamba kuna umoja kubwa sana. Sisi kama Wakenya tunaomboleza nao na tunashukuru Mama Samia Suluhu na nchi mzima kwa kujitokeza kuhakikisha wamekimu hiyo hali ambayo ilikuwa inafanyika Kariakoo. Mimi kama chawa mama nitakuwa nasafiri pia, nitakuwa naungana nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaomboleza kwa pamoja. Swali lingine
La pili, katika kandanda kidogo, juzi tumeona Tanzania na Kongo ndio mataifa pekee.
kabisa, hata tusiongelee kandanda kwa sababu hakuna siku nye tutaongea, itakuwa ni uchungu sana tunaongelea kuhusu kandanda na nchi yetu ya Kenya hatuja manage kufika pale penye tunafika pale. So siku zote nasema Tanzania wametangulia ni mbele, tuachane na hiyo, tuongee kitu ambao ni ya muhimu sana. Nimeshukuru sana Brand Africa, asante sana. Unajua Mungu alikupea ndevu akakunyima nywele. Hizo ndo maswali ambazo unaniuliza ambazo ni za, kuna maswali zingine mbona mchangamke? Ni kama mnaona mnashika hatua ya Trudy, Trudy mbona sikuchanganya?
Haya, acha nianze, acha nianze. Nianze.
Trudy unaogopa?
CASSYPOOL, address what you are supposed.
Nataka uniulize wewe maswali.
Wewe.
Wewe unataka nikuulize, kama hutaki basi shika kuja uulize maswali. Kama ni kuenda tunaenda sisi wote chini. Hakuna vile mnachanganya changanya hapa hivi. Nataka niulize maswali za msingi.
Hatukuchanganyi kwa sababu wajua.
Mbona mniulize maswali za msingi? Mbona mnamtaki kuuliza? Na nataka kutaja pale nasema Kaka J ameuliza swali fulani. Sema hapo nyuma Kaka J unauliza swali gani?
Acha niulize hivi.
Eh.
Wewe unataka tukuulize swali gani?
Shehe,
Acha niulize hivi.
We,
Wewe unauliza niulize ni anaitwaje?
Mato uliza, Mato ongea.
Walter Wonyezi.
niko na swali hapa Shehe.
Yes.
Recently tumeona Churchill Show imerudi na Churchill Show imekuwa ikifanya vizuri tangu watu aliweka kando kidogo.
Yes.
Watu walikuwa wanafikiria maybe ikirudi haitafaulu. Recently tunaona inafanya vizuri sana.
Yeah. Yes.
Maybe kwa upande wako Churchill Show unaiona kivipi currently?
Unajua siwezi ongelea biashara ya mtu mwingine. Anyway, sisi tumeona Churchill Show kama bado tuko vijana mpaka sasa tumetoka kwa youth ya age group ya youth, tumekuwa kila laheri, kila mema. So tukiongea kuhusu biashara ya mtu ambaye anatengeneza mahela na sisi hatutengenezi mahela, itakuwa tunakosa content ya kuongea, lakini tunamsifia sana baba yetu Churchill kwa kazi mzuri ambayo amefanya. All the best, we wish him all the best. Yes.
Now, CASSYPOOL, umesema ukipanga kwenda Tanzania from next week. Umesema kuna watu wanasikia wivu hapa Kenya. Inaweza kuwa kina nani?
Sijibu hiyo
Alafu ngoja sijamaliza. Kama unaendanga Tanzania each and every time kufanya kampeni, watu wanasema unaendea mambo ya maokoto, uendee mambo ya kampeni.
Yes. Yes.
Unaweza eleza aje hiyo mambo?
Ni kwa sababu nilikwambia siwezi kujibu vitu za msingi nye mtu anafaa kuongeza. Wewe mtu anasema watu wanaongelea kuhusu wivu.
Wivu ni kitu unasikia udaku unataka kuongelea, ama maokoto ya mtu inakuhusia nini? So mimi nakwambia jilipue, ongea Trudy, wachana na huyu jamaa, ongea. Niulize maswali za maana, wachana na huyu jamaa. Niulize maswali ya maana. Hamna maswali zingine na Shiko huwezi ongea. Shiko uliza swali nani? Jack uliza maswali, muulizeni maswali. Mbona mmekaa hapo mnanyamaza kwa approach?
Ah, niko na swali ya mwisho before waendelee.
Eh. Eh.
Kumekuwa na story mambo ya Obinna TV, Obinna family.
Yes. Yes, yes, yes.
Okay.
Yes.
So ya venye Dem wa Facebook alitoka hapo hivyo akaenda kufuata career yake, then Obinna show ikabaki na huko.
Yes. Yes.
Then ikakuwa watu wanaongelea online wanasema watu walikosana, Obinna alifanya hivi na hivi, wakakosana na baby Dem wa Facebook.
Yeah.
So unaweza ongelea aje hiyo story?
Yes. Nakuuliza kwanza kupitia Obinna TV ama kupitia interview ya Obinna TV. Nyinyi mmekuwa na Obinna TV. Aliconfirm ya kwamba wamepata na Dem wa Facebook.
Yeah.
Aliconfirm.
Mm-mm.
Wewe unasema aliconfirm ya ni nini ya?
Si aliconfirm.
Hakuconfirm. Hakuconfirm.
Just alipostpone
Hakuconfirm. Alisema tu weekly show iko on break.
until further notice.
Yeah, so I think basically kitu yenye inafanyika ni ya kwamba Weekly Show was the biggest show not only in Kenya, across the world. Tumekuwa Saudi, hiyo ndo show kubwa ambayo inatazamwa na Gulf mzima. Ukitoka enda America, Weekly Show inatazamwa kila pahali. Lazima tuwa big up au man, kila pahali inatazamwa. Nasema Gulf na pahali Dubai, wapi wapi. Na Obinna pamoja na Dem wa Facebook ndo walikuwa ni nyota yao inawaka, kila mtu anawatch kila pahali. And mimi nilipata kufahamu kwanza, mimi birthday na niliona pale mmezunguka mko birthday. Dem wa Facebook ni kama nyinyi mnajua, nyinyi wote wenye mmesimama hapa hivi mnajua Dem wa Facebook hata before she became Dem wa Facebook, nyinyi ndio mlikuwa mnakujanga nao Biashara Street mkitembea naye na mlikuwa mnatembea naye. Hizi siku zote sijawahi kuona mumempea opportunity ya kufanya interview. Nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari, si mlikuwa mnatembea naye? Alikuwa na nini? Mimi mlinipata huko nikamwambia kwamba huyu dem ako talented, mumpeni platform. Mimi ndio nilimwambia Dem wa Facebook, wewe uko na nyota inawaka, lazima ukue uongee. Kwa nini? Wachana na hizo comedy za stand up, kuja uongee. Si ni mimi? Mimi ndio niliambia tumbi, nani Kimbi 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 tusiana na Dem wa Facebook mpate nini upepo. Na mimi naweza kuambia ni mtoto ambao amekuwa mzuri na amekuwa na heshima, na huwezi kuongea Dem wa Facebook vibaya, lakini akikosea tutamkumbusha, akidanganywa tunamkumbusha. Jukumu yetu sisi kumkumbusha na kumwambia kwamba Dem wa Facebook, wewe penye Mungu amekutoa anakupenda sana na uko na star, na hiyo star yako mwenye aliipata ni Oga Obinna. Tusidanganyane. Hiyo maneno yenye watu mnaogopa, oh, sijui mafans wa Dem wa Facebook watataka nini. Sisi ni nguruwe tayari, tulikuwa tumeshajiingisha kwa tope, tunajua na tutawaambia ukweli ya kwamba ukikosea dada yangu tunakupenda. Wale mafans wamekujua kwa kupitia rununu, I mean runinga. Sisi tunakukumbusha kama mdogo wetu ya kwamba ukifika pahali wale mafans wasikufanye ujisahau. Mafans kanga asubuhi wanakutoka. Ukitaka kujua hivyo ndio ulize KRG The Don. KRG The Don ndo alikuwa number one artist hapa Kenya mzima na international. Siku moja mafans waliamka wakatoka. Mafans hauwezi kusema ati mafans will die hard forever. Mafans wanakupenda kwa kitu ambao umebeba, na hiyo kitu ikiisha mafans wanakutoka. Unapatia point? Ukweli lazima tumwambie kweli, tumwambie kwamba Dem wa Facebook tulikuona juzi uko kwenye hiyo birthday, watu wenye wako kuzunguka wote, Mungu akufungue macho tatu, wale wote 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 including nyinyi wenye mmesimama, nyinyi wote apart from Trudy ndo anakuanga mtu wake wa karibu. Nyinyi wote wewe ulikuwa huko.
Ah,
Unapatia point? Wote wenye walikuwa pale hivyo, wote ni manyoka wamemzunguka. Arudi back ajiulize, nyinyi wenye mlikuwa mmemwashia kamera ni nyinyi wenye mmekaa hapo, nyinyi wote mlikuwa mbona siku mlikuwa mnatembea naye kitambo mlikuwa mnamwashia kamera? Alikuwa anawasindikiza. Tunaenda mbwembwe, tunaenda mbwembwe. Oga Obinna akamuona akamchukua. Tuongeeni ukweli. Ni uchungu sana by the way. Hata naona Trudy unaangalia pembeni sana. Ni uchungu, lakini the fact that remain, yeye alitembea na grace ya Oga Obinna. Na wale mafans wenye wanamdanganya, oh, ukitoka tutawachana na nini na nini na nini. Trust me. Mimi namuona na hang na wasichana. Hakuna siku nye Trudy, hata wewe nakwambia mwanamke mwenzako atakuwa rafiki yako, mwanamke mwenzako ni adui wako. Take it to the bank. Hakuna siku nye mtafanya the same thing na mtu na mtembee pamoja mkuwe marafiki. Nilikwambia wewe wachanga hata kutembea na Vikiviki na wachanga kutembea na yake kwa sababu mnafanya the same thing, mnaoneana wivu.
mimi na mimi.
Unapatia point? Wewe anakutembea naye wapi? Nakuuliza na nakuambia Wale watu wenye walikuwa wamemzunguka apart from manager wake, nani alikuwa ni wa karibu wa Dem wa Facebook? Nani amechangia kitu kwa Dem wa Facebook? Anaweza kusimama aseme ya kwamba mimi nimechangia kitu kwa maisha ya Dem wa Facebook. Dem wa Facebook kwanza ana talanta, ya pili ana nyota, lakini ajue platform ya Oga Obinna ndio ilimmeka akakuwa hivyo, na ashikilie ndugu yake mkubwa na waache kusikia fitina za watu. Unapatia pointi? Hata waandishi wa habari mmekaa ni kama mmenyeshewa hapa. Hakuna, nyinyi wote mko na maswali za kuniuliza, lakini mnaogopa, mnaona wao tukiongea tutatakiwa na demo mafans wa Dem wa Facebook. Wao mafans ndio tunawaambia kwamba stop misleading Dem wa Facebook kwa kupitia kwa kwenda kuongelesha Obinna vile Obinna contributed 100% kwa talent ya Dem wa Facebook. Unapatiwa pointi? Nyinyi mnasimama asubuhi mnaanza kuongea, oh, kasi nani nani Obinna hakuenda kwa birthday ya baby, hakuenda kwa birthday ya, mnasahau hii ni biashara bro. Ile birthday imefanyiwa na kampuni tofauti ambayo sio kampuni ya nani? Ya Oga Obinna. Hiyo ni brand tofauti ambayo sio brand ya Oga Obinna. Oga Obinna ndo mtu wa kwanza kusimama Kisumu na kusema kwamba Dem wa Facebook birthday yake ni next week na mimi nataka kumfanyia, nataka kufanya nini? Nani alifanya birthday mara ya kwanza? Si ni Obinna huyu mmoja huyo. Obinna amerisk mpaka brand yake anamuita baby. Tukirudi kwa ukweli, hizi ni maneno za content. Wewe unajua vizuri sana between Oga Obinna na Dem wa Facebook hawezi kudate.
So hawadate.
Hiyo ni kama dunia nyingine tofauti. Yaani ndio kweli.
So
Unapatiwa point. Hiyo ni brand risking, ame risk kuhakikisha kwamba ameshikilia nani? Ameshikilia Dem wa Facebook. Right ya kwamba these people are dating ndio apate na. Unapatiwa point. Hiyo ndio kweli bro, my dear. Hiyo ndio kweli, tunaongea ukweli. Huyu mtu amefanya fadhila, ameonyesha fadhila. Mbona nyinyi mafans mnataka kuharibia Dem wa Facebook fadhila? Dem wa Facebook kesho akikuja mnasema, "Oh, Dem wa Facebook toka kwa Oga Obinna, tutakusupport." Usiwasikie dada yangu, nakwambia. Mafans ni wale wale. Kesho ukiona kama content yako haiambatani na ule mwenye alikuintroduce, watakuongea tofauti. Unapatiwa point? Oga Obinna wakasema ajaenda huko. Sasa number one, ile brand yenye inatengeneza birthday ya Dem wa Facebook ni brand ambayo lazima wangelipa Obinna, kwa Obinna show up pale lazima analipwa. Obinna ameitwa kwa Vini, anaitwa Vini nani? Vini Flavor. Amelipwa kwenda kuperform. Awache kitu yake yote atoka anaenda kwa brand nyingine ni hawajamlipa. Oga Obinna mimi nilikuwa naye before. Ambia mwenyewe nataka ni kuinvite birthday ya Dem wa Facebook, ni tunapanga officially, tunataka tupange, na akanionyesha mpaka budget ni amepangia Dem wa Facebook. Unapatia point? Inakuhusia nini wewe Shiku? Inakuhusia nini? Unapatia point? Tulikuwa tumepanga birthday after hii ninafika birthday, akaspool nataka ukuje kwa hiyo birthday, nataka kwa anajaribu kupull KRG na kana nani ma celebrity wote waite. Nikamwambia haina shida, hata ingine ni milioni imefanyika. Asante sana Obinna. Mimi Dem wa Facebook ni kama mheshimu na nyinyi mnajua, lakini mimi hakuni na nikamwambia Andrea, mmefanya birthday, mimi mnajua pombe wasichana wako pale, mngeni invite niseme ah, sikuji. Sikupata simu. The next thing nilikuwa naona umeshika mic na sijui nani ameshika mic kando yako, kuna kijana mwingine alikuwa tunatembea naye ameshika mic kando yako, ndio mnaoje. Nikajiuliza ah, hani hata paka mimi mmenitoa kwa birthday.
Not.
Dem wa Facebook, wewe ni mtoto, wewe ni kama my sister mdogo, na nakupenda kwa sababu hata siku nye walikuambia uniongee vibaya haukuwahi niongee vibaya na wapinzani wangu. Nakupenda na nakudhamini, and I'm advising you as your big brother na kuadvise. Number one, unakumbuka tulikutana nawe kwa Chipukizi, show ya Chipukizi, wakati tulikuwa tumekuja na Kimbikimbi, wakati time imeisha hata kupewa platform na nikakosana, hata nilileta shida kwa Chipukizi, waulize. Tulikuwa tunakutakia mazuri kuanzia kitambo. Usijisahau na ama fans wenye wanakuzunguka, wenye wanakuja kutoa shilingi 1,000 wamekunja kunja kwa mdomo wakikimbisha wakitafuta fame na wewe. Hawa mafans wanataka fame na wewe. Obinna alikupea fame, ama fans wanataka fame na wewe. Wale wasichana wenye wanakuzunguka wote ni manyoka, wachana nao. Get back to your senses. Kama ni ukweli mmekosana nani na Obinna. Na nataka kuambia pia mafans, msiharibie huyu mtoto fadhila. Oga Obinna has played a big role not only kwa maisha ya huyu msichana, lakini hata kwa career ya huyu msichana. Muache kumnyima fadhila kwa kuongea tofauti. Oga Obinna ni binadamu.
Wakati mnaandika vitu nye mnaandika za kipumbavu za kijinga kwenye comments, mkidhania kuna vile mnatoa stress zenu penye mnaudhi, mnaua career ya Dem wa Facebook. Mnapatia point. Unapatia point. Sawa. Sawa. Nimesikia. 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 Nimesikia.
Nimesimamisha kitu.
Ah, hujasimamisha kitu, kwa tunaongea maneno muhimu sana. Asante. Unasikia hiyo pointi? Nimesikia ndugu yangu. Ananiambia nitoe gari, nitatoa. Sikiza. Sasa wenyewe wanadhanianga sina gari sasa hivi nimeconfirm iko. Sasa sikiza, nataka nikurudilie kwa kusema hivi. Stop wasting career ya nani? Ya Dem wa Facebook. Dem wa Facebook. Wale ambao wanakuzunguka, wenye mnapiga nao ma challenge, wale wenye unawaita marafiki zako wakutakii, very soon watakuonesha mgongo. The best you can do, respect Obinna. Na niliona alifanya vizuri kwa sababu mkimpea pressure, mkimuuliza Obinna hajakuja birthday, alisema kwamba alimuinvite lakini hakuja. Na nataka ni state clear ya kwamba Obinna ni businessman, hawezi kwenda kwa brand ambayo hajalipwa kuenda kuhakikisha kwamba atameenda huko ndo show up ndo nyinyi mafans mfurahie, na amechoma mafuta yake, amechoma kila kitu yake, na event ni ya mtu mwingine tofauti, alafu anaenda huko ati ndo awafurahishe nyinyi kama mafans. Watu wengi wanataka kutumia Dem wa Facebook ndo wavurute Obinna, ndo watumie brand ya Obinna. Unapatia point. Number 2, usijisahau penye umetoka. EKNT yenye mko hapa Trudy amejua inakaaje. Na EKNT kurudi ni rahisi. Dem wa Facebook ana believe kwa brands zimuendorse. Sio kama sisi wenye tuna brands za kutuendorse. Sisi unajua sisi tuko na maneno zetu. Hatukuanga endorse na tunakula town na tunaishi town. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumenyosha kwenye industry inaharibika. The only lady that we have right now ni Dem wa Facebook, amewakilisha brand dunia mzima. Lakini tuwezi kukubali watu ambao wanataka kuride naye waende wachukue hiyo opportunity waride naye, na mafans wengine wenye wanataka kumharibia kwa Obinna wamharibie. Today for instance, Dem wa Facebook akachana na Obinna, Obinna ana lose nini? Obinna show inaendelea kama kawaida. Weekly show ndio imesimama. Obinna Extra nyini gani inaitwa Obinna? Obinna Network TV inaendelea kama kawaida. Unapatia pointi? Obinna maisha yake inaendelea kama kawaida. Na ni kwa sababu gani? Nyinyi ni kwa sababu nyinyi waoga, hamtaki kusema vile ilivyo, na mkumbushe dada yetu ya kwamba kumbuka GNR chapati na kabiji tulikuwa tunakula pale tukifanya interview nje, huko hatutaki kurudi. Kumbuka KNT ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, Walter anacheka kama mjinga mkikuwa pembeni, huko usirudi. Trudy, wewe umetoka na Dem wa Facebook mbali sana. Sijui mbona mkumbushi. Mbona mkumbushangi Trudy kama wewe ni rafiki wa ukweli? Mbona uongelee Trudy?
Niongee nini sasa shehe? Na mimi sasa natakiwa hadi niongee nini?
Vijana hawezi kuwa.
Nataka nirudie kwa kusema hivi. Trudy, wale mafans wa Dem wa Facebook wenye wanakuattack hawajui safari ambayo umetoka na Dem wa Facebook. Na hawajui umecontribute nini kwa maisha ya Dem wa Facebook. Ni dada yetu, tumkumbushe ya kwamba Oga Obinna ni ndugu yako mkubwa, anakupenda, amekushikilia mkono. Kama sio Oga Obinna, Dem wa Facebook angejua governor wa Kiambu. Kama sio Oga Obinna, Dem wa Facebook angejua Senator Chesang. Senator Chesang alikuwa ni senator wa Dem wa Facebook. Lakini hakuna siku nyamai mrecognize mimi Chesang ni rafiki yangu na namwambia kwa kamera. Ni Oga Obinna ndo alimpigia. Na akimpigia hata tulikuwa tuko na Oga Obinna. Unajua watu wajui hizo vitu. Chesang alipigiwa na Oga Obinna kumwambia kwamba kuna huyu msichana anaitwa Dem wa Facebook kutoka kwa kaunti yako. Caleb Amisi ambao ni MP wa huko nini Saboti kwa kina Dem wa Facebook. Alipigiwa na nani? Na Oga Obinna. Hao waheshimiwa wenye unaona wote wanazunguka Dem wa Facebook, wote wanataka kujiassociate na brand ya Oga Obinna kwa vile Oga Obinna ndo anawapea platform ya kufanya nini? Ya kufanya interview. Hakuna rafiki hapo. Marafiki zetu wakina Chesang tunawajua, muulize CASSYPOOL anamjua. Huna mwana wa kawaida. Wote wanataka kukaa na Dem wa Facebook kwa sababu wanajua Dem wa Facebook wakimfurahisha Oga Obinna atafurahia, atawapea plan.
Platform.
Unapatia point? Oga Obinna ameshikilia Dem wa Facebook miaka nenda kalenda miaka rudi. Walikuwa na Tumbili, Tumbili amemshikilia. Tumbili ameshikilia Dem wa Facebook. Juzi naona Tumbili ako pale pembeni anampea microphone. Tumbili anampea microphone hapo kando.
Amemshikilia. Wewe umesikia? Wewe Tumbili. Tunakwambia peupe. Usidanganye Dem wa Facebook. Umesikia? Na lazima tuiseme peupe mchana ya kwamba mnadanganya Dem wa Facebook. Respect Oga Obinna. Na tunakupenda Dem wa Facebook, ndio maana tunakwambia ukweli na tunakukumbusha. Mafans wakitaka wapasuke, lakini tunataka Dem wa Facebook akae milele na milele na akuwe brand wetu kama msichana wetu, tumsupport 100%. Kuna siku nani waliingia mchongoano na Tumbili. Tumbili akamchongoa. Unajua Tumbili hajuangi kucheza na watoto kwa maisha yake. Hakuna siku yenye Tumbili anachezanga na mtoto, yani hawachili hata mtoto amfunge bao. Tumbili anakuanga personal, hata mimi mwenyewe anakosanga heshima, na nilisema sitaingia kwa story yangu mimi na Tumbili. Tumbili akamchongoa mpaka Dem wa Facebook akaanza kulia. Nani ndiye alimsaidia? Si ni Oga Obinna ndiye alimsaidia. Unapatiwa pointi? Tafadhali nawarudilia na nawaambia, mkiona Dem wa Facebook mwambie tunampenda, ni dada yetu. Wale watu wanamdanganya. Hakuna rafiki yake mwenye ako naye pale hivyo, mwenye alishikilia Dem wa Facebook na ni rafiki ya Dem wa Facebook na ako na ndoto ya Dem wa Facebook ni Oga Obinna. Kuna swali lingine?
Hiyo swali yangu.
Hebu uliza swali pale, jilipue.
Nina swali. Kulingana na takwimu za mitandao ya kijamii inaaminika kwamba mkataba wa na Oga Obinna TV ama network zote kwa jumla ndio ambao umekatika, umemaliza muda wake ambao alikuwa katika mkataba mwaka mmoja. Hivyo yeye ameamua kuchukua hatua ya kwenda kufanya mambo yake kivyake nje na Oga Obinna. Wewe maoni yako ni yapi kulingana?
Unajua hiyo yote tumekuwa tukiongelea, nimekuambia ninaongelea kwa hearsay ya kwamba Dem wa Facebook wamewachana na Obinna. Mimi sijajua wamewachana ama hawajawachana. Na kama kuna maktaba ambayo ilikuwa pale, maktaba haiwezi kukua kama Dem wa Facebook amekuwa akifanya vitu zake. Apart from demu nani Oga Obinna, despite kwa anafanya kazi na Oga Obinna. Cha muhimu narudilia kwa kusema hivi. Nasitaki kuongea maneno mingi, tumalize energy. Nimeongelea maneno ya Dem wa Facebook kwa sababu ni dada yetu mdogo na tunampenda. Ni ya kwamba nakukumbusha dada yangu mdogo, nyota yako iling'aa kwa platform ya Oga Obinna. Obinna alikushika mkono kama dada yake mdogo, alikupa watu ambao ni watu maarufu, akakuintroduce unconditional, ambapo hukupata kwa mtu yoyote. Oga Obinna alikubrand. Oga Obinna alichukua opportunity ya kuamua kuwaste hata paka brand yake, kurisk brand yake kwa kujiita baby na wewe. Usisahau hiyo, unless hauna fadhila. Mwenyezi Mungu anachukia mtu yoyote ambaye hana fadhila. Usikunie kwa sahani ambayo imekulisha. Usivunje madaraja ambayo imekuvukisha. Usijisahau kwa sababu upepo ni kubwa. Tuulize sisi, tutakwambia. Media watakupenda wakati uko na upepo. Media watakuja kuwekea microphone kwa sababu kuna upepo yako sasa na Oga Obinna. Siku nyembwembwe inaisha, tuulize sisi vile wakina Trudy tunawatafutanga kwa simu. Upepo ikiisha vile unapigia Tumbili na kukatia simu, anakwambia sasa hakuna upepo, hiyo haiendi, hiyo sio upepo. Mimi nakwambia uliza vizuri sana. Media wanataka upepo ya kuenda. Wachana na watu wa media. Wachana kujisahau, hii ni ya muda, ni upepo ya muda. Kesho utahitaji Oga Obinna. Na kama kuna mtu mwenye analeta kasumba kati yako na Oga Obinna, kaa chini, ongea na Oga Obinna kama ndugu yako mkubwa, tatueni maneno, ni ndugu yako anakupenda, make sure mumetengeneza vitu zimekuwa sawa. Kuna swali lingine?
Shehe, iwapo ni kweli kwamba wamekosana, je, unahisi kwamba ungependa kumpa nafasi gani? Ama
Nimesema ni kaka J, ni kama alikuwa ngako pahali anajitoa uchafu kwa masikio.
Umesema ni
Nimesema tafuta Oga Obinna. Oga Obinna hawezi tafuta Dem wa Facebook. Kwa vile kwanza kimiaka amemshinda. Namba pili ni kama mentor wake. Ni kama mimi nisimame hapa nitusi DJ Shiti. I will never do that. He gave me platform. Today I am the person I am because of DJ Shiti. Shiti hata nitusi mara ngapi siwezi muongelesha. Naheshimu mtu mwenye alinionyesha barabara. Same applies to Dem wa Facebook. Kuna watu siwahi watusi kwa maisha yako. Number one, Oga Obinna. Number two, huyu Kimbi mwenye mnamuona huyo. Kimbi made Dem wa Facebook pia akapata nafasi kwa mitandao za kijamii. Unapatia pointi? Usijisahau. Kama alikudiana, mimi sijui wamekosana, lakini mimi naweza ambia Oga Obinna ni kawaida inakuwa watu wanapoangwa platform, mafans watawagonganisha. Usisikie kitu cha mafans wanakuambia. Mafans ni wale wale tu. Kesho ndo wataanza tena kukashifu huyo Dem wa Facebook kwako. Mambo ambayo mafans wanakuongeleshea, nyamaza. Angalia huyo kama dada yako mdogo, mstiri na muendelee, kwa sababu mafans wana miss weekly Show ambao ni yako na Dem wa Facebook. Mafans wanataka mrudiane, lakini lazima mtu mmoja avunje kiburi, na mwenye kuvunja kiburi ni ule mwenye alipewa nafasi, ndo lazima avunje nini? Kiburi. Unapata point? Unapata point?
Mm.
Unanipata?
Nakupata, shehe.
Trudy ni kama ameogopa sana wale mafans. Yaani kama kuna watu wenye waogopange mafans by the way, nadhani Trudy hadi hataki kusema hata chochote.
Mi siogopi, si ni kazi, niko kazi mimi. Wacha
Si useme, uulize maswali.
Lakini she, ile story ya nini?
wajibambe, wacha wajibambe.
Ile story ya kunipigia kelele mbele ya kamera, si umeacha?
Shehe, kabla umalize, ningependa tuweze kuzungumzia vijana wa kiume. Kwa siku za hivi karibuni tumeona vijana wadogo, young billionaires, wanapotea, wanafariki kwa njia ambayo haieleweki.
Yeah.
Labda sijui ungependa kuzungumzia vipi?